Lost Bullet.
Lost Bullet.
Yes, kwa Kiswahili chake tunasema ni risasi iliyopotea, au si eh?
Yeah.
Maaskari wa katika hii movie ukitazama unaweza ukadata kidogo, sababu maaskari katika hii movie wengi wana tattoo.
Suma Bambucha, we got you. Here we go.
Umenielewa hapo eh?
Yeah.
Oh yeah, kwa unaweza ukatazama hii movie ukaona ah, kuna jamaa ana tattoo nyingi chini, na wenzetu wanaamini ni sanaa na wao ni maaskari, lakini tattoo nyingi, au vipi eh?
Nao ni maaskari. Yeah, I mean, yeah. Nah, I mean, yeah.
Movie ya leo tunaitazama inaitwa, ama tunaizungumzia inaitwa Lost Bullet.
Lost Bullet.
Hii ni movie ya Kifaransa ambayo imetoka mwaka 2020. Ni action theater film ambayo imedirectiwa na Goila Rium Pilots, lakini pia imeandikwa na Gera Room Pilots pamoja na Arbani Lemon akishirikiana na Kamel Gurem.
Okay. Yeah. Yeah.
Movie hii ni kama nilivyosema ni ya Kifaransa na starring wa movie hii anaitwa Alban Lenoir pamoja pia na Nicolas Duvauchelle akisindikizwa na Ramis Bedia, au vipi eh?
Yeah. Okay. Yeah.
Hii movie tunasema ni risasi iliyopotea. Kinyamwezi kabisa movie hii ukimcheki huyu starring wa hii movie ambaye anaitwa Alban Lenoir, yeye ndio pia ni mwandishi wa hii movie, lakini pia ni starring wa hii movie. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameiandika alafu akacheza yeye mwenyewe. Tunaona Bongo Movie wengi wanafanya hivyo, akina Ray Kigosi, akina nani, madirector wenyewe nini wenyewe.
Ah. Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hata mbele sometimes zinakuwa na vitu kama hivyo wanafanyaga.
Oh, yeah.
Oh yeah. Lakini pia movie hii watu ambao wameisambaza, kwanza hii ni movie ambayo ina lugha ya Kifaransa lakini ina subtitle ya Kiswahili, lakini watu ina subtitle ya Kiingereza.
I mean.
Hapo nilikuwa natoa bonge la boko. Bwana, movie watu wangetafuta sana, wangeelewa vizuri.
Subtitle Kiswahili si.
Au sio? Hii ni movie ambayo imeuzwa kupitia Films Netflix Original, lakini pia imeuzwa kupitia Films French Action Theater Films.
Yeah. Yeah.
Hao ndio wasambazaji wakuu wa katika hii movie. Mastering wa hii movie kama nilivyozungumza awali, kuna mtu ambaye anaitwa Alban Lenoir ambaye yeye amecheza kama Lino, yeye ndio starring wa hii movie.
Yeah.
Lakini kuna mtu anaitwa Nicolas Duvauchelle ambaye yeye amecheza kama Areski ambaye yeye pia ni askari lakini ni jambazi.
Oh yeah.
Lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa Ramis Bedia, yeye amecheza kama Charas ambaye ni askari mwaminifu. Lakini pia kuna mtu anaitwa Steph Silma ambaye yeye amecheza kama Julia, pia yeye ni askari mwaminifu. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Rodi Rapadoti ambaye amecheza kama Quentin, yeye ni askari pia sio mwaminifu.
Oh yeah.
Nimekutajia hivyo majina, nimekutajia majina yao kamili na nimekutajia majina ambayo wamecheza katika hii movie na sifa zao.
Nas. Yeah, I mean, na sifa zao pia.
Sasa tunakwenda katika storyline ya hii movie. Kuna mtu ambaye anaitwa Lino ambaye yeye ndio starring wa hii movie kabisa, starring mkuu.
Okay. Yeah.
Lino yeye alikuwa ni tunasema makenikia, watu wa mafundi garage au vipi?
Nah, I mean. Yeah.
Lakini alikuwa anashirikiana na kijana wake mmoja. Sasa Lino yeye kwa katika shughuli zake za ufundi garage alikuwa na plani siku moja atengeneze magari yenye uwezo mkubwa, magari yenye uwezo wa kuwa na spidi kubwa barabarani, lakini pia magari yenye nguvu ambayo yanaweza kuhimili magari mengine yote.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye ni fundi garage aliyewahi kutengeneza magari ya aina hiyo. Alitengeneza gari moja ndogo ndogo mfano wa Starlet, zile old model zile ndogo ndogo hivi au vipi?
Yeah. Yeah.
Alitengeneza gari yenye mfumo ambayo inafanana na Starlet ndogo ndogo, lakini gari ile alifanya ikawa na spidi na pia ikawa ina nguvu kubwa.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo kijana wake ambaye ndo alikuwa anamfundisha pia hizo kazi za masuala ya kutengeneza magari hayo, Bwana Lino siku moja yule kijana wake akamfuata akamwambia, bwana, kuna duka nimeona linalouza vito vya thamani, madhahabu, almasi na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo Lino akaamua kutengeneza hiyo gari ambayo wangeweza kuingia nayo katika ile duka kwa kuvunja ukuta. Ina maana gari iingie ndani, ivunje ukuta, waweze kupakia vitu na kuondoka.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya gari ile alivyotengeneza kwenye brake ikawa kidogo inasumbua. Kwa hiyo siku ambayo wameenda kuingia katika ile duka wakafanikiwa kweli kuingia na gari ikavunja ukuta.
Ikapitiliza.
Sasa ikapitiliza. Unaelewa, brake ikagoma.
Yeah.
Kwa hiyo akajikuta mbele wameenda wamepiga ukuta mwingine ambao ndio ulikuwa ukuta wa mwisho ambao ni mgumu zaidi, gari ile ikawa imekwama. Na bahati mbaya maaskari wakawa wako katika patrol ile eneo. Kwa hiyo maaskari wakawahi kulisogelea ile gari kujua nini ambacho kimetokea, na swala la uhalifu na maana moja kwa moja alikuwa anakamatwa.
Yeah.
Kwa hiyo bwana Lino akaona Na bahati mbaya Lino alitengeneza seat belt zile, mikanda ile ya kwenye gari unapovaa, si ndio seat belt zile, kanda ya gari ili usipate madhara.
Da. Yeah, amen. Yeah, ile mikanda ya gari tuite, yeah. Ili wewe yani usitikisike hata kama kuna, yeah, amen.
Oye. Sasa alitengeneza mkanda ambao uko katika mfumo wa X mgumu, kwa sababu walikuwa wanavamia jengo ambalo wangelivunja, kwa hiyo ili asipate madhara ya aina yoyote. Kwa ile mkanda ule bahati mbaya nao ukawa umegoma kufunguka.
Au.
Kwa hiyo maskara wakati wanakaribia kuja, akamwambia kijana wake, wewe kimbia, usikae hapa, acha mimi nikamatwe, nitajua mimi nitafanyaje au vipi.
Tafanyaje? Amen. Amen.
Kwa hiyo kijana yule akaamua kweli kukimbia. Okay, kijana yule ndo alikuwa anaitwa Quantini, ila askari yule ambaye sio mwaminifu ndo alikuwa anaitwa Marco. Kwa hiyo kijana wake alikuwa anaitwa Quantini.
Okay.
Kwa hiyo Quantini akaamua kukimbia na Lino akakamatwa.
Yeah.
Akaenda mahakamani akahukumiwa miaka 2 jela.
Okay.
Lakini wakati anatumikia kifungo chake ndani ya wiki 2 alikuja askari mmoja, alikuja na bosi wake ambaye askari yule alikuwa anaitwa Charas.
Charas.
Charas yeye alikuwa ni askari katika kitengo cha masuala ya garage.
Okay.
Ni maskari wa patrol wanahusika na masuala ya kukamata wahalifu, lakini upande wao ni wa garage. Kwa hiyo Charles yeye alikuwa na plani ya kuja kutafuta fundi ambaye anaweza kutengeneza magari yao ya maaskari kuyafanya yakawa yana kasi na yakawa yana nguvu kwa ajili ya kukabiliana na wahalifu barabarani wakati wanakimbia, oje.
Okay. Na majambazi, matatizo kama hayo, yeah. Amen.
Kwa hiyo Charles alipata kibali kutoka kwa bosi wake na wakatembelea gereza siku hiyo, kwa sababu taarifa za jamaa, taarifa za Lino zilikuwa ziko wazi. Kwa hiyo wakatembelea katika gereza wakamkuta Lino.
Yeah.
Kwa hiyo Charles akamwambia Lino kwamba nimekuja na kutoa na kuwekea kifungo cha nje, lakini shughuli yako kubwa utakayokuwa unaifanya wewe ni kuja katika yani wewe utakuwa katika sehemu yetu ya garage, utakuwa uko pale siku zote. Wewe kazi yako itakuwa ni kutengeneza magari ya maaskari, lakini yawe na nguvu na uwezo mkubwa kama jinsi ambavyo uliwahi kuplan. Kwa hiyo sasa hivi unasaidia polisi na kifungo chako mpaka kitakapoisha. Kwa hiyo bwana Lino hakuwa na jinsi, ilibidi akubali kulingana na hatua hiyo.
Amen.
Na Lino kwa kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni noma, siku ambayo anafuatwa na huyo Charles alikuwa yuko kule kule gerezani, alikuwa na gym.
Yeah.
Alikuwa kwenye gym amekaa. Wakaja wauni, unajua ile mambo ya ubabe, wakaambia Lino toka hapo.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo kitendo cha kuambiwa toka kabla wauni hajamkaribia, yeye akaweza kufungua bolt ya ile chuma ya kunyanyua, oje, akafungua boti faster.
Ya ile chuma, yeah, amen. Yeah.
Kwa wale majambazi, wale washikaji ambao ni wababe wa jela, wakati wanafanya mazoezi, vile vyuma vikatenguka, kwa hiyo jamaa akapata madhara. Kwa hiyo Lino ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu kwa haraka, hasa kinachohusiana na masuala ya mekanikia.
Ah. Amen.
Kwa hiyo Lino baada ya kuwa amechukuliwa na Charles kwenda katika hiyo garage ya maaskari, au maaskari walikuwa na kikundi, kwa sababu wenzetu wanafanya kidogo kwa kama mapartner au vipi, walikuwa na kikundi maaskari kama wanne ambao walikuwa ni timu moja, ambapo katika hiyo timu ndo kulikuwa na huyo Aresk, kulikuwa na Charles, kulikuwa na Julia, lakini pia kulikuwa na Marco au vipi?
Yeah. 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 Yeah, amen. Yeah.
Lakini Marco na Aresk wana historia yao fulani hivi sasa ndo naenda kukujuza. Baada ya wiki kadhaa kupita tangu Lino alivyoanza kushughulikia masuala ya kutengeneza magari haya ya maaskari ili kuyafanya yawe na kasi, baada ya wiki kadhaa kupita, kuna siku kuna uhalifu ukawa umetokea barabarani, wakati huo Lino yeye yuko zake garage, na wale maaskari kuanza kufuatilia hiyo gari kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha ni uhalifu.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wakati wameenda kuiataki hiyo gari, wakakuta gari hiyo gari nayo pia ina spidi kama ile ambayo anazitengeneza bwana Lino. Au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo katika hali ya bwana Charles baada ya ile gari baada ya kuwa ameidhibiti na kuona kwamba ni gari ambayo imewasumbua kwa muda mrefu tangu inapoanza kufanya uhalifu, akaenda akafungua ndani kwenye mashine kujua wao walikuwa wanatumia vitu gani vya kufanya ile gari kuwa na spidi, kwa sababu gari yenyewe ilikuwa ni BMW, kitu ambacho spidi yake ilikuwa ni ya kawaida.
Yeah. Amen. Yeah.
Kwa hiyo akakuta kimashine ambacho akakificha kuambia wenzie ni kitu gani amekipata.
Okay.
Alafu alivyorudi garage, siku hiyo akamwacha kwanza Lino kama siku ya pili yake, akamfuata Lino akamwambia twende sehemu. Wakawa wameenda sehemu fulani hivi, bwana Charles na bwana Lino.
Yeah.
Baada ya kwenda katika sehemu ilikuwa ni sehemu ambayo kuna magari mapya kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo Charles akamwambia Lino kwamba mimi tangu nimefanya kazi na wewe kwa muda mfupi nimetokea kukuamini sasa hivi. Sikuchukulii tena kama mhalifu bali nakuchukulia kama ndugu. Kwa hiyo niko lazima kukusaidia kwenye hii kesi yako.
Yeah.
Niko lazima kukusaidia mahakamani kuhakikisha kwamba unakuwa huru, lakini pia niko lazima kukusaidia kwenye msaada wowote ambao wewe utauhitaji.
Taja, amen.
Na kwa sababu ulikuwa hauruhusiwi kutoka nje ya garage na wala hauruhusiwi kutembea, lakini mimi leo nimeamua kukuzawadia zawadi ya gari. Kwa hiyo akamuonyesha magari mengi, akamwambia chagua gari yoyote unayotaka, utakuwa unachukua na kutembea kupitia kibali changu, mimi nitajua mahakamani na kusaidia vipi.
Yeah.
Kwa hiyo bwana Lino kawa amefurahi sana kupitia hiyo ofa, lakini bwana Bwana Charles akamwambia Lino kwamba kuna hii mashine nilipata juzi, sikumuonesha mtu yoyote, wewe ndio mtu wa kwanza kukuonyesha. Hii mashine ilifanya gari ya wahalifu kuwa na kasi sana. Sasa wewe ndio unaitengeneza gari kuwa na kasi na unatumia mifumo hii. Niambie hii mashine itakuwa imetengenezwa na nani ambaye anafanana na wewe? Bwana Lino baada ya kuambiwa hiyo taarifa akaitazama ile mashine akasema hii itakuwa imetengenezwa na kijana wangu ambaye anaitwa Quantini.
Yeah, quarantine.
Au si Quantini.
Yule ambaye mwanzo aliruhusiwa akimbie.
Aliruhusiwa, yes. Na tangu alipotoka jela Lino hakuwahi kuonana na kijana wake.
Yeah. Kabisa.
Lakini akamwambia ya kutoka nje.
Si ya kupewa access ya kutoka nje ya shop. I mean, yeah.
Lakini akamwambia kijana wangu anapatikana katika garage moja ambayo sisi tulikuwa tukiifanyia kazi awali. Kwa hiyo labda twende tukaicheki. Tukamcheki mshikaji alafu tujue yeye anaweza akatupa majibu kamili kwamba hii mashine yeye katoa wapi au kwa nini anazitengeneza hizi kwa ajili ya kuwapa wahalifu.
Yeah.
Kwa hiyo wakaenda katika hiyo garage kule wakabahatika kumpata bwana Quantini, na baada ya kufika yeye sasa bwana Lino akataka aondoke naye wakazungumze nje zaidi. Kwa hiyo alienda kumwambia ruhusa kwa bosi wake kwamba mimi namchukua Quantini niende naye tukakae sehemu tuzungumze.
Okay.
Bosi wake akawa anagoma kwamba huwezi kumchukua.
Faraga kidogo, yeah.
Akamwambia sasa simchukui kwa nini? Kwani huyu ni mateka? Huyu si ni mfanyakazi wa kawaida? Akamwambia huwezi kumchukua. Kwa hiyo katokea ubishani fulani ambao ikafika mpaka hatua yule bosi wa ile garage akawa ametoa bastola kwa ajili ya kutaka kumdhibiti bwana Lino.
Kumshuti, yeah, Lino, yeah, I mean, yeah, I mean.
Oh yeah. Lakini bahati nzuri yule Charles ambaye ni askari akawa ametokea na akawadhibiti wale watu wa garage ambao walikuwa ni wawili, ambao wao ni kama wahalifu wa hiyo garage, walikuwa ni wawili ukimjumuisha na Quantino wanakuwa ni watatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Quantino yeye hakuwa mhalifu bali alikuwa analazimishwa kutengeneza hayo magari kinguvu. Kwa hiyo halikuwa lengo lake. Kwa hiyo Charles baada ya kutokea akawa amewadhibiti wale watu wa garage. Na baada ya hapo akawa amewaita maaskari wake wawili ambao wako wote katika timu, ambao maaskari hao walikuwa wanajulikana kwa jina la Aresk, lakini mwingine alikuwa anajulikana kwa jina la Marco. Au vipi?
Yeah.
Aresk na Marco baada ya kufika pale, kitu ambacho kilistaajabisha ni kwamba walishirikiana na Charles kuwadhibiti wale watu wa garage, lakini pia wakawa Charles wakati anamchukua yule kijana ambaye anaitwa Quantini na Lino waingie kwenye gari ili waondoke. Sasa wakakae sehemu waanze kumuhoji Charles, waweze kumuhoji Quantini, waweze kujua ni ile mashine alikuwa anaitengeneza anatengeneza kina nani na kwa misingi ipi.
Yeah.
Wakati wameingia kwenye gari, mtu askari mmoja ambaye alikuwa anaitwa Aresk akampiga risasi Charles ambaye ni